Royal Win, shinda magari ni mengi zaidi kwenye kasino ya mtandaoni nambari 1 Tanzania.
Yes, bana, hii ni exclusive interview na moja ya maproducer wazuri sana kutokea hapa nyumbani Tanzania, lakini pia si producer tu peke yake bali ni mwimbaji wazuri sana kutokea hapa nyumbani Tanzania. Namzungumzia my big brother Mocco, Mocco, namba Mocco, my brother, mambo vipi?
Poa, inakuwaje bro?
Sawa.
Fresh kabisa.
Mambo yanaenda.
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Sawa, umeshuhudia kitu ambacho amekifanya Tommy Flavour. Yes, ningependa nisikie comment yako as a producer, lakini pia apart from that nimeambiwa kuwa hauja produce hata ngoma moja kwenye albamu hii. Nini ambacho kilitokea? Trust haikuwepo au nini?
Nadhani kila kitu kina mipango tu, kwa sababu unaweza ukaona mimi niko hapa pia. Kwa kama kungekuwa kuna changamoto nisingekuwepo hapa, maana yake ningekuwa kuna tatizo, lakini niko sawa na nimeshiriki kwa asilimia kubwa. Kushiriki sio lazima ufanye production. Na mimi pia ni miongoni mwa watu ambao wameshiriki pia, lakini sio producer. Kwa hiyo unaweza kushiriki namna nyingi sana. Lakini cha kushukuru Mungu ni kwamba hii ni project kubwa, ni hatua kubwa kwa msanii, kwa sababu kufanya album ni ndoto za kila mwanamuziki. Kila mwanamuziki anatamani kuna afanye hivyo siku aje afanye EP, aje afanye album. Album inakukamilisha kama mwanamuziki kimataifa. Kwa hiyo ni hatua kubwa sana kimuziki. Nimpe hongera sana na nadhani itafanya poa sana, kwa sababu kwenye EP tumesikia, kwenye album tumesikia ngoma zote kali. Yeah.
Sasa competition ya muziki wa Bongo Flava sasa hivi hapa nyumbani Tanzania as a producer lakini pia as a msanii unaionaje?
Competition kubwa, uchangamfu wa hali ya juu, ndimu imekolea, kwa hiyo noma sana. Yeah.
Sawa, mimi nilianza kufahamu kwenye kuproduce ngoma lakini baadaye ukaswitch umeingia kwenye muziki. Nini ambacho kimetokea? Ni kwamba Mocco ameona muziki unalipa sana, wasanii wanaingiza sana pesa kuliko producers.
Kuingiza kwa pesa hakujasababisha mimi nije kufanya huu muziki. Kwa sababu mimi nipo kwenye kitu kimoja. Nimetoka hapa nimeongeza tu hapa. Malengo yako mengi sana. Kwanza ukiongeza majukumu unaongeza pia kipato, moja yule ulisema. Lakini pia kitu kingine lazima tukuze industry. Kila mtu ana mchango kwenye kitu. Mimi naamini nilivyokuja hivi kuna mashabiki wangu hata kama wachache wana enjoy ninachokifanya. Kwa hiyo nipo kwa ajili ya kuburudisha wale ambao watafurahishwa na burudani yangu. Ya, kwa hiyo hivyo. Yeah.
Yamenishika ni moja ya ngoma ambayo naikubali sana, ngoma yako hii naikubali sana, bonge moja la ngoma, uandishi umetulia na vitu kama hivyo. Mapenzi naona kama yanachukua nafasi kubwa sana kwa Mocco Genius, kwa sababu nikisikiliza ngoma moja mpaka labda tano au sita, Mocco Genius ni mapenzi.
Kila kitu kwenye dunia kinachoendelea, kitu cha kwanza ni mapenzi. Mapenzi tukiyakosa ndio tunasikia watu wanakimbia nchi zao, wanakuja kwenye nchi zenye amani. Kwa hiyo mapenzi ndio yanatawala, yanaongoza kila kitu. That's why naambia mapenzi kwa asilimia kubwa, kwa sababu sio muhanga, lakini ni maisha ambayo nayaishi kila siku. Nawaona kwa washikaji zangu, ndugu, familia, washikaji, lakini pia ndio content ambayo kwa sasa hivi inauza. Kwa hiyo lazima uangalie soko linataka nini, ulete bidhaa ambayo ndio inahitajika. Huwezi kuleta bidhaa ambayo watu hawako tayari kusikia. Kinzana na watu, ubunifu umekuzidi.
Okay. Okay. Sawa, hivi ni kweli kuwa mganga hajigangi? Kwa sababu hili nimeliona pia kwenye ngoma yako Yamenishika, hauja produce wewe, producer ni LG.
Yeah.
Nini kilitokea?
Kwa sababu walikuwa wanalalamika, wanasema najipendelea beat.
Ah, okay.
Ya kwa nimeacha kujifanyia production.
Pata cashback hadi asilimia 10 kwenye kasino kubwa ya mtandaoni Tanzania.
Kwa sababu kwanza walikuwa wanalalamika, wanasema najipendelea beat. Kwa hiyo hizi rumors mimi sipendezwi nazo kusema kweli.
Okay.
Nimefanya production miaka 7, lakini nimefanya tu wimbo mmoja umeanza najipendelea. Kwa hiyo unajua hivyo, kwa hiyo sio kitu kibaya, lakini nimeona tu kuna muda ni wape watu wengine pia nafasi, kwa sababu LG ni miongoni mwa producer wakali sana.
Okay. For sure.
Namkubali, napenda anachokifanya, naheshimu pia sanaa yake pia. Muda mwingine pia ni vizuri ukishare na watu wengine ili ufanye kitu kimoja. Unajua vile? Sio kwa sababu producer, kwa sababu mimi nafanya vitu vingi.
Yeah.
Ni producer, mimi DJ pia. Kwa nafanya vitu vingi. Basi kama ndio hivyo nijirekodie, nijifanyie nini, niende radio nijipigie, unajua hivyo inakuwa soko.
Yeah.
Kwa hiyo muda mwingine ni vizuri ukafanya kitu kimoja, ukaacha na wengine wakafanya. Kwa hiyo nikiwa studio kama producer, akija msanii nita attend kama producer.
Okay. Yeah.
Nikiwa kama msanii, kama kawaida nitaenda studio, nitasikia matakwa ya producer, nitaheshimu, nitaelekezwa na kila kitu.
Okay. Sawa. Kuna stories ziko nyingi sana kwenye mitandao ya kijamii na moja ya story ambayo ilikuwa inaongelewa sana ni kuhusiana na Diamond kurudi kwenye muziki na kizani kama amekuja kuamsha na vitu kama hivyo. Is it true kipindi ambacho Diamond alikuwa afanye muziki game lilikuwa limepoa na sasa hivi amekuja kulichangamsha?
Yes, hiyo ni mitazamo ya watu.
Okay.
Na mitazamo waga ikataliwi. Mimi ninachoona ni kwamba tunazidi kusogea mbele. Mimi naoga mitazamo yangu mara nyingi napenda kuangalia kama taifa. Sipendi kuangalia mtu mmoja mmoja. Mimi naangalia muziki wetu Tanzania sasa hivi unaendaje.
Yeah. Okay.
Unajua hivyo? Kwa hiyo tukijiangalia kama taifa tutakuwa tuna push kwa pamoja kupeleka muziki wetu mbele.
Yeah. Okay.
Kuliko tukaanza kumdefine mtu mmoja mmoja, sijui huyu kafanya nini, huyu kafanya nini, kafanya nini.
Yeah.
Muda mwingine waga sisi wenyewe tunakuwa tuna vitu ambavyo vitasababisha muziki usisogee kule tunapotaka. Kwa hiyo uchangamfu uliojitokeza mimi nimeupenda na natamani uendelee hivi hivi kwa sababu ndo tunaona kama sasa hivi naamini hata tuzo zikija tutakuwa recognized kwenye vipengele vingi zaidi kwa sababu wanatuona tunavyochangamka, tunafanyaje.
Okay. Yeah.
Kwa hiyo
Okay, sawa. Future ya muziki ya Bongo Flava naionaje? Kwa sababu kidesign kama naona Bongo sasa hivi mapiano zimekuwa nyingi kuliko muziki wetu wenyewe.
yeah. And sio bongo, mapiano hata sasa hivi hata wasanii wa Marekani wanapost ya mapiano. Kwa labda tu wewe mwenyewe uwe unachokitaka wewe ukijui. Kama tunataka kuondoka tufanye kitu ambacho watu wengi pia wanakitazamia. Unajua, kwa sababu mabadiliko kwenye muziki tuyakubali, kwa sababu hii sio dini.
Okay. Okay.
Kusema labda ukifanya hiki Mwenyezi Mungu hapendi, hiki hapendi, unajua hivyo.
Yeah.
Kwenye mila za muziki unaweza kufanya chochote kile. Ndio maana sasa hivi wasanii wengi wa Marekani pia wanatembea na mapiano.
Okay.
Juzi tumeona tu nani Swahili kafanya mapiano.
Swahili Wiz Khalifa. Yeah.
Juzi nimeona clip ya nani ya Jay-Z ipo kwenye gari anakula muziki ya mapiano na nini.
Yeah. Okay.
Tujaona vitu vya hivi muda siku nyingi sana kuona wasanii wakubwa kama kina Jay-Z wana enjoy muziki ya Afrika. Kama una kumbukumbu nzuri nikumbushe. Kwa mimi sitafsiri kama sisi tunawashobokea wa South au wa Nigeria.
Okay.
Mimi ninachoamini community ya Afrika inaenda kuwa na nguvu kubwa ya hata kushusha hata R&B za Marekani na vitu vingine. Kwa hiyo mimi naangalia kama Afrika, siangalii kama Watanzania.
Okay. Okay. Sawa, wewe ni producer unafanya muziki, una produce muziki hapa nyumbani Tanzania.
Sure.
Niliona pia mjadala ambao ulitolewa juzi kati hadi Nigeria, niliona wakiongelea kitu kama walimtaja Diamond kwa ni msanii ambaye ana sample, ana copy muziki yao. Nilipenda nisikie tofauti ya kusample na kucopy, lakini pia kile ambacho Diamond alikuwa anakifanya ndo kucopy au kusample.
Kwanza mada ilikuwa ya Nigeria.
Yeah.
Mada ilikuwa ya Tanzania. Kwa sababu Nigeria wao walisema muziki wao umekuwa kiasi kwamba mpaka watu wengine wanaweza kuutazama kama kioo.
Yeah.
Unajua hivyo? Kwa hiyo wao walikuwa wako wani wao wanajivunia. Sisi tukaichukua tofauti tukaanza kuona kama vile unajua hivyo.
Personal. Yeah.
Still vikaendelea baadaye mwenye wimbo ambaye Nesi ndo amekopiwa akasema yeye pia bado anaona Kinyamwezi. Kwa sometimes sisi tu wenyewe ndo tunavaa, yani ndo kama nilivyosema toka mwanzo.
Okay.
Tukiamua kuwa kitu kimoja kama taifa itakuwa bora zaidi.
Okay.
Lakini vitu vingine vyote nadhani mawazo ya watu wote yako sawa. Mimi pia naungana nayo.
Okay.
Kila mtu na wazo lake.
Okay. Na ndio producer ndo nyie ndo sababu kubwa ya kupoteza muziki wa Bongo Flava.
Muziki wa Bongo Flava upotei. Ukienda kwenye platforms kwa mfano kama Audiomack na sehemu zingine tofauti, utakuta neno limeandikwa Bongo Piano.
Ah, okay.
Ipo Bongo Piano. Hata ukiingia utakuta Bongo Piano kwenye zile playlist. Maanake playlist ya Bongo Piano itawakilisha Bongo Flava lakini ambayo ina genre ya mapiano. Kwa hiyo hatupotezi Bongo Flava, sisi bado tupo kwenye Bongo Flava ambayo imeingiziwa vionjo vya mapiano. That's why Bongo Flava za Tanzania zina melody nyingi, zisikilize. Beat ya Bongo Flava lakini ukisikia uimbaji ni ule ule wa zamani. Kwa hiyo sisi tunafanya hiyo fusion ya kupata kitu tu ambacho kitakuwa kina ubora na utofauti.
Okay.
Lakini sio kwa sababu tunahamisha muziki wetu wote tunauhamishia nchi fulani, lakini bado yaani piano ikipigwa na Nigeria ataita Afro piano, South atapiga amapiano, Mbongo atapiga bongo piano.
Okay.
Kwa hiyo tuwe tu positive.
Okay. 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 Kuna si Bongo tunaita? Jifunze.
Bongo piano.
Okay.
Royal Sports, zawadi za kila wiki, simu janja, pikipiki na zawadi kubwa ya Toyota IST mwisho wa promotion hii.